Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana mdau mkubwa kabisa wa michezo, ni kukaribisha kupitia Msela TV. Tuendelee kukupatia kile unachostahili. Na hii inaandikwa na James Lashton tokea nchini Uingereza. Klabu ya Aston Villa inahitaji mshambuliaji na hadi sasa tetesi ni uhamisho wa dau la paundi milioni 8.5 kumpata Mtanzania Mbwana Ali Samata toka klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji limekwisha kamilika. Hadi sasa mshambuliaji huyu ameifungia klabu ya Genk magoli 10 kwa msimu huu na sasa anatarajiwa kwenda kuchukua nafasi ya mshambuliaji majeruhi Wesley pale Villa. Ada ya hamisho ikidaiwa kukubalika kabisa. Samata bado hajasaini makubaliano binafsi na klabu ya Villa. Huu ulitakiwa kuwa utaratibu, ila kupo na vikwazo kama ilivyokuwa kwa wachezaji wa sasa wa Villa ambaye ni Marvelous Nakamba na Douglas Luiz, ambapo Samata naye atahitajika pata kibali cha kazi cha nchini Uingereza ili kucheza klabuni hapo. Mshambuliaji huyu amekuwa akiishi na kufanya kazi nchini Ubelgiji tokea mwaka 2016. Amefurahia muda wake katika soka la Ulaya tokea muda huo, ila uhamisho wake kwenda England utamlazimu Samata kupitia vigezo vingi ambavyo huombwa na watu wasio na pasi za jumuiya ya Ulaya. Kwa kuwa Tanzania haipo jumuiya ya Ulaya, Samata itamlazimu kupata kibali cha kazi. Samata atapata vipi kibali hicho cha kazi? Ofisi ya mambo ya ndani ya Uingereza huweka mfumo wa pointi na klabu husika hufanya maombi kwenye chama husika cha soka ambacho kusaidia kwa ofisi ya mambo ya ndani na chama cha soka cha England FA kuruhusu kibali kutolewa. Mfumo wa pointi unamaanisha kibali cha kazi kutolewa, ila hii ni kwa wachezaji ambao timu zao zinashika nafasi 10 za juu katika viwango vya FIFA. Huwezi kuiona Tanzania katika kundi hili. Mara ya mwisho kwa timu hii kushika viwango vya juu vya FIFA ilikuwa ni mwaka 1995 iliposhika nafasi ya 70. Kwa sasa ni ya 134. Hii ikimaanisha Samata atahitaji kukusanya pointi zaidi toka katika vipengele vingine. Samata anaweza pata pointi zaidi kama atakuwa ameichezea klabu ya Genk kwa uwiano mkubwa wa dakika. Atapata pointi kama atakuwa ameichezea timu ya taifa katika michuano mikubwa na kutokana na kuwa katika viwango vya chini FIFA. Atahitajika kuwa mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi. Atapata pointi zaidi kama atakuwa anapokea kiwango kikubwa cha mshahara kilichoainishwa na atapata pointi kupitia ada yake ya usajili. Hata kama Samata hatopata pointi hizo, bado ofisi ya mambo ya ndani itakuwa na nafasi ya kupitia upya swala hili kama klabu ya Aston Villa itawasilisha rufaa. Hadi sasa kupo na uwezekano wa rufaa kuwasilishwa, ila bado kuna kila nafasi ya mshambuliaji huyu kuichezea klabu hiyo. Villa kwa sasa wana uhitaji wa mshambuliaji na hili litakuwa na msukumo mkubwa kwa rufaa yao. Samata atalipwa vizuri kwani ni mchezaji wa kiwango kikubwa katika ligi ya Ubelgiji, akiwa amecheza mechi nyingi kwa rekodi nzuri, kwa uzoefu pia. Hayo ndiyo ambayo yamejiri katika kuhusu kibali cha Mbwana Ali Samata kuhusu basi kuichezea klabu ya Aston Villa nchini Uingereza pale katika ligi kuu ya pale. So nikukaribishe tu kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu, kwa sababu updates zote kuhusu haya yote utakuwa unazipata kupitia sisi hapa hapa. Niseme asante.